Marioo na kasheshe kweli?
Kwanza kabisa kabla hujafika kwenye Marioo kama ana kasheshe au la, kwenye upande wa mziki ambao sisi ndo vitu ambavyo tunaviona au vitu tukiwa kama wadau wa mziki, ni kwamba huyu Marioo bwana ni msanii ambaye kama mwenyewe alivyosema ile post, amesema kwamba yeye amekuwa akitoa hiti tokea Mama Amina, si ndio? Ni kweli kwenye swala la hiti, ni kweli anatoa hiti after hiti, hiti back to back, lakini kwenye ile post bwana kusema kwamba yeye ndo namba moja, yani yeye ndo msanii namba moja, ameshachukua tunzo kwamba yeye ndo msanii mkali wa Bongo Flava, na mwaka huu anasema kwamba anatarajia tena kuchukua tunzo kama msanii bora wa Bongo Flava. Kwanza kabisa mwanangu, hutakiwi kwanza kujisifia, kuwa humble. Ushaelewa eh? Yaani unatakiwa uwe humble yani, usianze kutuletea zile issue za mambo ya mitungi ya gesi kupuliza na nini, kusema kwamba anaendesha mashine, ndio yale yale ya mambo ya kujigamba. Yeye ni msanii wa Bongo Flava. Haya mambo ya kujigamba waachie wasanii wa rap. Ushaelewa? Wasanii wa rap ndo wanauaga wanajigamba, lakini yeye inatakiwa atoe kazi alafu tuone kama kweli ni msanii mzuri, anafanya vizuri, lakini anafanya vizuri hapa hapa Tanzania. Ushaelewa? Yaani yeye anafanya vizuri hapa hapa Tanzania, afanye vizuri kimataifa. Marioo hajawahi kufanya show international, yaani show ya kwenda nje, kwenda visiwa vya Komoro, sijui wapi, Dubai, Omani, wapi, hajawahi kumuona Marioo akienda huko. Unaona? Na tukirudi kwenye ile posti yake inaonyesha wazi kabisa kwamba pale alikuwa ameenda, afu mwisho wa siku baada ya kujigamba kwamba kweli tunaona kwamba anatoa hiti baada ya hiti, akosei hiti baada ya hiti, lakini haina haja yeye kusema, weka kimya. Watu huku mtaani tunajua kwamba Marioo bwana anakuja vizuri, anatoa hiti after hit, na watu walishaanza kumconsider katika wasanii watatu wakali. Marioo alishaanza kutafutiwa nafasi pale, ushaelewa. Lakini kuanza kujisifia, na hapo anafeli. Yaani hatakiwi kujisifia, yeye aache tu kazi ziendelee, afanye mambo yake kama alivyokuwa anafanya vile zamani. Hakukuwa na haja yeye kuja kuweka ukurasa kusema namna gani vipi. Kwa yani hivyo ni kinyamwezi zaidi. Lakini ukija ukiangalia labda kwenye upande wa promotion wise, kwa sababu amesema kwamba anataka kutoa albamu yake ile, anataka kutoa deluxe vision ya ile albamu yake ya the nini sijui inaitwa ile albamu yake ile. Anataka kutoa deluxe vision, maana yake anataka kuongeza track katika ile album. Umeona? Sasa ndo ameahidi kwamba anataka kwenda sasa hivi kimataifa, na ndo maana amekuja kuzungumza yale yote kwa ajili tu ya kupata attention, kumaliza ule upepo wa Diamond na MBOSSO, ili watu waanze kumzingatia yeye, atoe deluxe vision ya albamu yake, ngoma mpya ziende. Umeona? Inawezekana ikawa amefanya hivyo. Kama amefanya hivyo, kama amezungumza haya kwa ajili ya kupata attention, genius. Yaani hapo ni genius idea. Ushaelewa? Yaani jamaa ni genius. Kama amefanya hivi kujisifia hivi makusudi ili apate attention, ili atoe deluxe album yake, ili atoe nyimbo nyingine, safi. Lakini kama amefanya vile yuko serious, anaanza kufeli sasa, anatuzingua. Ushaelewa? Kwa nini anajisifia? Yaani hutaki kujisifia. Yaani wewe fanya kazi ziende, mambo mengine yaendelee. Lakini kwanza kusema kwamba mimi ndo msanii namba moja na nini na nini, usijiongelee. Usijiongelee, acha tu watu watakuongelea. Umeona? Lakini pia vile vile katika yale maneno kuna sehemu pale akasema kwamba yeye ndo msanii mkali ambaye hayuko chini ya record label yoyote. Umeona? Sasa natakiwa ukumbuke kwamba Diamond alishawahi kusemaga kwamba Marioo alikuwa anamuomba asainiwe Wasafi. Yaani Marioo alikuwa anamfuata Diamond, anamuomba bro ni saini Wasafi. Ushaelewa? Umeona bwana. Lakini pia vile vile baada ya kukataliwa Wasafi, yeye mwenyewe nadhani ndio imempa ghadhabu mpaka anakuwa anafanya vizuri vile. Kwa hiyo bwana, hakukuwa na haja yeye kuanza tena kuwaponda watu wengine ambao wako katika record label na kujisifia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia hapo hapo baada ya kuona kwamba bifu la Diamond na MBOSSO limeshika hatamu na yeye pia anataka kuachia Deluxe Vision ya albamu yake, akaja akasema kwamba yeye hajawahi kuandikiwa na msanii yoyote, anajiandikia mwenyewe. Sasa ile pale ilikuwa ni kijembe moja kwa moja kwa MBOSSO. Na Marioo na MBOSSO wamekuwa na kama vile kuna back and forth, wamekuwa wakivutana vutana kwa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo hii hapa si hatushangae kwamba eti labda hii ni mara ya kwanza, hii ni kama mara ya pili au ya tatu hawa wanavutana vutana, kwa sababu tulishakuonaga Marioo alikuwa anamlalamikia sana MBOSSO kwamba anampandishia ngoma. Umeona? Na alishawahi kulalamika kwamba bwana, mimi ningetaka kutoa kazi, naona MBOSSO naye pia anatoa kazi, yeye anasapotiwa na fanbase ya Wasafi, mimi kazi yangu inapotea. Kwa hiyo kama vile alikuwa ana mind. MBOSSO akaja akamwambia kwamba bwana, oya, mbona mimi na wewe ndugu na nini, wakaja wakayamaliza. Lakini this time around wameamua tena kuyaibua tena mengine. Umeona? Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba Marioo kama amefanya haya yote au amesema hayo yote kwa ajili tu ya kupromote albamu yake Vision hiyo ambayo anataka kuitoa fresh, lakini kama amefanya vile, amesema yale kutoka moyoni, amezingua. Umeona bwana eh? Kwa sababu hata yeye mwenyewe pia ukizingatia ni kwamba drama ndo zinazomfanya yeye aende. Talent yuko nayo, lakini drama ndo zinamfanya aende. Yaani mambo yale ya kwamba wewe angalia Marioo ana target, anapiga target. Kwa mfano birthday ya Kajala anaachia ngoma, Inaenda na birthday ya Kajala inaenda, ngoma inaenda mjini. Birthday ya Amar nani Paula amepata mimba, akija kureveal kwamba Paula ana mimba, anaachia ngoma. Umeona? Kwa hiyo ile tukio lile la Paula kupata mimba na yeye akiachia ngoma vinaenda pamoja mjini. Labda kwa mfano tena akija akiangalia anaangalia kwamba labda leo Amara yule mtoto wao 40 ya Amara anaachia ngoma My Daughter. Ngoma inaenda. Kwa hiyo anatembea na upepo wa familia ya Kajala na Paula. Ndio kitu ambacho kina support pia career yake ya muziki. Sio kitu kibaya, lakini lazima pia tuseme. Ushaelewa? Sio kitu kibaya. Business wise yuko correct, lakini lazima tu point out kwamba hivyo vitu wanavyovifanya sio kwamba watu wapuuzi hawaoni. Tunaona kwamba okay, mwana ana benefit kwenye nini? Kwenye relationship, kwenye drama za Paula au familia ya Paula na Kajala, yani kiki fulani hivi kusukuma ngoma zake ziende. Kitu ambacho hata Jux anafanya. Unaona? Jux naye pia akitaka kufanya, akiwa kuna sherehe anasukuma na ngoma pale pale zinaenda. Umeona? Kwa hiyo hiki ni vitu ambavyo tunaviona na sisi tunavielewa. Au vipi bwana? Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anategemea Paula. Kwa hiyo asianze kusema kwamba namna gani vipi kwamba yeye ni mnoma hivyo, asijisifie. Yeye aendelee tu kufanya kazi, hakukuwa na haja ya kuanza kumtupia vijembe MBOSSO. Umeona? Na inakuwa kidogo haileti maana kwa sababu hii ni generation mpya. Umeona? Hii ndio new generation yenyewe, hawa ndio wafalme tunaowaangalia, MBOSSO, MARIOO. Umeona? Na Jay Melody kidogo. Umeona? Kwa hiyo hawa ndio tunaoangalia, ukiachana hawa kina Harmonize, Rayvanny, Alikiba na nani hawa, hawa ndio wengine ambao tunaangalia kwamba the future of Bongo Flava. Kwa hiyo hakuna haja ya kuanza kutupiana vijembe na nao pia waanze kugawa makundi matabaka katika industry kama kaka zao walivyofanya. Kwa hiyo angeenda tu kinyamwezi, hakuna haja ya kuanza kujisifia, kujimwambafai, kuwapiga watu vijembe. Ni kitu ambacho hakijapendeza kwa namna moja au nyingine.
Kwa maana hapo MARIOO amezingua to the extent.
Business wise yuko sawa, lakini personally kama alikuwa yuko serious amezingua kiaina.
Okay. Nahisi mtazamaji umeweza kusikiliza vizuri logic ya Pablo. Umeona? Sasa ukiachana hiyo kuna story ya Mwijaku. Mwijaku alikuwa na press. Umeona? Alikuwa amepata ubalozi. Sasa kwenye press yake amefukunyua kwamba Lavalava kuna voice note. Umeona? Za WCB ananyanyaswa. Ni kweli au?
Bwana huyu brother bwana, yeye tunajua kabisa kwamba ni mtu wa kupita na upepo. Kwanza kabisa alisema kwamba kuna mtu amemtishia, kuna vitisho amepokea baada ya kusema kwamba anataka kuongea vitu vya ndani kuhusiana na collab ya DIAMOND na Ciara, kabla ya press kuenda kufanya hiati pale. Yote yale ni mauzauza tu, ili mradi tu press yake watu waipe attention. Kwa hiyo hakuna mtu aliyemtishia, sidhani kama inavyosemekana, sidhani. Lakini pia vile vile issue ya voice note za Lavalava angeziplay tuzisikilize, kwa sababu kama kungekuwa kuna voice note Mwijaku unavyodhani asinge play. Kungekuwa kuna voice note kweli ambazo zinaisema vibaya Wasafi kwamba DIAMOND amemfanyia hiki na nini na nini na nini, afu Lavalava amemtumia hizo voice note Mwijaku, Mwijaku asingeziplay pale pale mbele za watu. Leo zi trend sasa hivi hapa mtandaoni, angeshaziplay. Kwa hiyo hakuna voice note, sema Mwijaku ni mtu wa maujanja maujanja nini, ili mradi tu apewe attention, attention amepata, jambo limeenda, sabuni watu wananua hivyo, yani kinyamwezi.
Kwa maana Mwijaku pale ametupanga kimtindo. Umeona, akaongea mambo mengi sana. Kwa maana yale ni mifumo.
Ile mifumo tu, si ndio promotion strategy ya Mwijaku. Yani hivi vitu bwana, sisi tunaelewa. Tukiangalia tu tunajua kabisa kwamba hapa bwana Mwijaku amefanya hivi purposely ili mradi jambo lake liende. Ndio maana nimekupa hata hizo siri nyingine za hawa kina Jux, MARIOO, wanavyo jinsi ambavyo wanavyosukuma muziki wao na hizi drama za familia zao, za wapenzi wao kwa ujumla. Kwa sababu kuna watu labda wanaweza wakawa hawajaelewa, lakini hiyo ni kitu ambacho kimepangwa. Yaani wanapanga kabisa ili mradi mambo yaende. Yaani wanapanga kwamba okay, siku fulani akitoka 40 tunafanya hivi. Siku fulani na kuoa nitatoa ngoma. Kwa hiyo the same pia hata kwa Mwijaku naye pia sema Mwijaku yeye muongo.